Serikali yazindua taasisi ya upasuaji wa moyo, tiba na mafunzo ili kusaidia Watanzania kupata matibabu ya moyo hapa nchini. Mamia ya wakimbizi walio na nia ya kuondoka nchini Hungary waanza kuvuka mpaka kwenda nchini Austria. Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yakabiliana vikali na timu ya taifa ya Nigeria kwenye mchezo wa kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON nchini Gabon. Habari za kutwa, mpenzi mtazamaji wa Channel 10, ni kwa mara nyingine tena tunakutana siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 9 ya mwaka 2015 katika taarifa yetu ya habari ya jioni ya leo. Jina langu ni Kisa Mwepiana ambaye nitakusomea habari za kitaifa, habari za Kiafrika, ambapo habari za kimataifa tutajiunga na msimuliaji wetu. Kwa upande wa habari za michezo niko na Fredi Mwanjala ambaye yeye atatuletea habari za michezo. Karibu. Serikali imezindua taasisi ya upasuaji wa moyo, tiba na mafunzo ijulikanayo kama The Jakaya Kikwete Cardiac Institute kwa lengo la kusaidia Watanzania kupata matibabu ya moyo hapa nchini na kuwapunguzia gharama za kwenda nje kupata matibabu ya moyo. Mwandishi wetu Victoria Robert anayo taarifa zaidi.
Akizindua taasisi hiyo iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Sefu Rashidi amesema taasisi hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi wengi zaidi wanaohitaji huduma za matibabu ya moyo ambao serikali ilikuwa ikiwagharimia fedha nyingi kwa kuwapeleka wagonjwa wachache kupata matibabu nje ya nchi kuweza kupata matibabu hayo hapa nchini. Dr. Rashid amesema taasisi hiyo itaendelea kutoa huduma za matibabu ya moyo kupitia kliniki mbalimbali kama vile ubadilishaji wa mishipa ya moyo, moyo kupanuka, mishipa ya moyo kuziba, mapigo ya moyo kushuka, magonjwa ya moyo ya kuzaliwa na upasuaji wa moyo na mishipa ya damu, huku takwimu za mwezi uliopita zikionyesha jumla ya wagonjwa 14,252 walifika na kupatiwa huduma mbalimbali katika taasisi hiyo.
Uwepo wa taasisi hii umeleta ahueni kubwa kwa wagonjwa wa moyo hapa nchini.
Kupata kitengo kama hiki katika nchi yetu, nina uhakika kabisa kabisa kwamba kitanufaisha na kitasaidia wananchi wengi sana.
Tunaamini kwamba kwa kubadilishwa kwa kituo hiki kuwa taasisi kamili inayojitegemea kutaleta msukumo zaidi katika juhudi zilizoanzishwa za kufikia malengo ya uanzishwaji wa huduma hii kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza.
Husna George ni mama wa mtoto ambaye amepata matibabu ya moyo. Ameishukuru serikali kwa juhudi kubwa ya kuanzisha taasisi hiyo kwani itasaidia Watanzania kupata matibabu ya haraka.
Nashukuru kwa sababu tumefanyiwa hapa hapa, laiti tungeenda nchi za nje ingekuwa gharama zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu kwa kutufanyia msaada kama huu.
Taasisi hiyo ilianza kutoa huduma za upasuaji wa moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mei 21 mwaka 2008, ambapo mpaka kufikia mwaka huu jumla ya wagonjwa 600 wamefanyiwa upasuaji wa moyo. Taasisi hii kwa ajili ya matibabu ya moyo imezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea na matibabu kwa Watanzania kwa ajili ya kutibiwa magonjwa ya moyo. Nikiripoti kutoka hapa Muhimbili jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.
Shukrani Victoria Robert kwa taarifa hiyo. Rais Jakaya Kikwete amezindua mpango maalum wa kuisha mtazamo wa dunia juu ya Tanzania katika sekta ya utalii, mpango ambao utasaidia na mataifa mengine kuijua Tanzania na kuweza kujitokeza kuwekeza hapa nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais Kikwete amesema sekta ya utalii nchini imekuwa kwa kiasi kikubwa tofauti na hapo awali, jambo ambalo limesaidia sekta hiyo katika kuchangia pato la taifa. Rais Kikwete amesema Tanzania imekuwa na vivutio mbalimbali huku akitolea mfano mlima Kilimanjaro pamoja na mbuga za wanyama.
2005, we used to earn 823 million. Last year we earned $2 billion from tourism.
Kwamba saa ya Tanzania kusimama, saa ya nchi yetu kufanikiwa imefika. Na tunachokiona sasa hivi ni kwamba idadi kubwa sana ya watalii Toka sasa hivi 1,100,000 hadi kufikia watalii milioni 5 katika miaka 10 ijayo.
Today we shall tell the world why Tanzania is the very best destination in Africa. Allow me to tell you a story about the creation of the world and about Africa in particular. It is said that when God made the world, he built his throne in Africa.
Furaha kwa maana kwamba sekta ya utalii imeongeza daraja lingine, wanasema to make a very huge step. Itasaidia nchi yetu kujulikana zaidi kwa hususan Marekani.
Aidha, kuanzia wiki ijayo serikali imeandaa kampeni ya kimataifa ya kutangaza utalii wa Tanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa kupitia televisheni ya CNN International na katika kituo cha televisheni cha BBC, lengo likiwa ni kutangaza utalii wa Tanzania nje ya nchi na kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza nchini. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitakapofanikiwa kuingia madarakani kwa awamu ya tano kitahakikisha kinaongeza jitihada za kumaliza kero kubwa za maji katika jiji la Dar es Salaam kutoka asilimia 65 ya sasa hadi kufikia asilimia 95 na kuondoa kero ya uchafuzi wa mazingira yanayosababishwa na utupaji taka katika makazi ya watu. Mwandishi wetu Saidi Makala ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Ni siku njema kwa wana Dar es Salaam, shangwe katika majimbo yao pale Bi Samia anapoingia. Mgombea mwenza huyu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akatoa kauli hiyo kwa wananchi waliofurika katika mikutano mbalimbali katika mwendelezo wa kampeni zake za wilaya ya Kinondoni na Ilala, akitembelea majimbo yote huku akikutana na changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama pamoja na kukithiri kwa taka zinazotupwa hovyo. Na hapa Bi Samia akatoa kauli jinsi ya utekelezaji wake utakavyokuwa iwapo ataingia Ikulu, yeye na mgombea urais John Pombe Magufuli.
Lakini ni azma ya ilani ya uchaguzi ya CCM kuunganisha maji Dar es Salaam kutoka asilimia 65 iliyopo sasa hivi na kufikia asilimia 95 mwaka 2020. Mradi wa Ruvu Juu na Ruvu Chini tuna mategemeo nao makubwa kwamba utamaliza kero katika jiji la Dar es Salaam na Kibamba ikiwemo. Kibamba oye!
Meya wa manispaa ya Kinondoni Yusuf Mwenda kwa upande wake, ni mikakati gani walionayo ya kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi kwa kuondoa taka? Kwanza anaeleza jinsi changamoto inayowakabili ya kupata vifaa vya kufanyia usafi, na akamuomba mgombea mwenza iwapo ataingia madarakani ni vyema kuwaangalia kwa jicho la huruma, kwa kuwa jambo hilo litakuwa chini ya ofisi ya makamu wa rais.
Tuna tatizo kubwa sana la dampo, kwa sababu ukiwa makamu wa rais, na naamini utakuwa makamu wa rais, nakuomba sana utusaidie tupate vifaa, utuwezeshe kwa vifaa, lakini pia utuwezeshe tuweze kupata dampo. Magufuli oye!
Nao wagombea wa ubunge wa wilaya ya Kinondoni Ilala Idi Azan pamoja na Musa Zungu pamoja na Didas Masaburi wakazungumza na wananchi huku wakiomba ridhaa kwa mara nyingine ya kuongoza ili waweze kutekeleza ilani ya CCM kwa kipindi kijacho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mbalimbali tumeyafanya kwa kiwango kikubwa sana. Tumeboresha sana elimu kuanzia ya msingi, ya sekondari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi, tumefanya mabadiliko makubwa sana na mapinduzi makubwa sana kwenye afya na hasa kwenye kupunguza gharama za x-ray katika hospitali ya Amani.
Barabara imeshazungumzwa, lakini nataka niwaambieni kitu kimoja kwamba ni Mama Samia ndiye ambaye alisimamia mradi mkubwa wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Shukrani Saidi Makala kwa taarifa hiyo. Wananchi wameshauriwa kushiriki kikamilifu katika mikutano yote ya kampeni ili kusikiliza sera za wagombea wote wa vyama vya siasa ili wakati wa kupiga kura wafanye maamuzi yaliyo sahihi. Mwandishi wetu Fredi Mwanjala ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Aidha, wameshauriwa wasikubali kurubuniwa na wanasiasa na kupoteza haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya Azaki inayotarajiwa kufanyika kesho, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa amesema hiyo ni mara ya kwanza kwa Azaki kufanya uzinduzi wa ilani ya uchaguzi.
Ilani hii ya asasi za kiraia ambayo tunaita ni ilani ya Tanzania Tuitakayo imebeba mambo mengi makubwa sana ambayo ni vipaumbele vya wananchi, ambavyo katika uzinduzi wa kesho tutawaeleza haya mambo makubwa ambayo tunadhani Tanzania tuitakayo na viongozi watakaoingia madarakani wanapaswa kutekeleza.
Onesmo amesema kuwa lengo la kujumuika na wahariri ni kuwafahamisha ilani hiyo na kutambua umuhimu wa kujua fursa zilizopo kwenye ilani ili ziweze kuwafikia wananchi kwa urahisi. Aidha, vyombo vya ulinzi na usalama navyo vimeshauriwa kufanya kazi zake kwa weledi na tahadhari ya kutowatia hofu wananchi na wapiga kura, huku vyama vya siasa na vyenyewe vikitakiwa kuendesha kampeni za kistaarabu zinazoheshimu misingi ya sheria na siasa za ushindani ambazo zinatambua kuwa kuna kushinda na kushindwa. Wazo la kuweka wazi matakwa ya asasi za kiraia Azaki juu ya Tanzania tuitakayo katika mfumo wa ilani ya uchaguzi lilitokana na mkutano wa watetezi wa haki za binadamu uliofanyika Julai 24 mwaka huu kwa lengo la kutathmini nafasi za asasi za kiraia katika michakato ya kidemokrasia ikiwemo uchaguzi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fredi Mwanjala wa Channel 10.
Na jeshi la polisi mkoani Mara limetoa onyo kali kwa vyama mbalimbali vya siasa mkoani humo kufanya kampeni za kistaarabu na kwa mujibu wa sheria katika wakati huu wa kampeni, na vile itakavyokwenda kinyume na taratibu zilizowekwa na jeshi hilo hawatasitwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Philip Kalangi ameyasema hayo mbele ya wanahabari manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo amesema jeshi hilo halitavumilia vitendo vyovyote vitakavyoonekana kwenda kinyume na taratibu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mara tunatoa tahadhari kwa wananchi wote na vyama vyote vya siasa kuzingatia sheria zinazowaongoza, hasa ikiwemo sheria ya vyama vya siasa na miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba katika kipindi chote cha kampeni hadi uchaguzi mkuu kila mmoja wetu ajiepushe na vitendo vyote vyenye mwelekeo wa uvunjifu wa sheria.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kalangi ametoa onyo kwa vyama vyote vya siasa vyenye vikundi vya ulinzi na kusema kuwa vikundi hivyo vinapaswa kuvunjwa kutokana na kuchukua majukumu ya jeshi la polisi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mara tunatoa onyo kwa vyama vyote vyenye vikundi vya ulinzi vyenye mwelekeo wa kijeshi kuvunja kabisa vikundi hivyo mara moja, kwani vikundi hivyo vimekuwa vikiingilia majukumu ya jeshi la polisi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Vikundi hivyo vinafahamika sana, ikiwa ni pamoja na Red Brigade, Green Guard, Blue Guard na vingine ambavyo havina majina.
Hata hivyo, wagombea wote katika ngazi ya ubunge na udiwani hapa mkoani Mara wametakiwa kuelimisha wafuasi wao kutii sheria wakati wote wa kampeni, huku wakiongeza kuwa jeshi hilo limejipanga vizuri kwa wakati huu kuhakikisha kampeni na uchaguzi unafanyika kwa amani. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.
Shukrani Augustine Mgendi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nikukumbushe tu taarifa yetu ya habari pia inapatikana kwenye tovuti yetu ambayo ni channel10.co.tz, channel10.co.tz. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Serikali imesema inaunga mkono jitihada zinazofanywa na taasisi mbalimbali katika kumkomboa mwanamke na mtoto ili waondokane na umaskini wa kipato. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Pindi Chana amesema hayo alipokuwa katika hafla ya wanajumuiya wanawake wenye asili ya Kiasia jijini Dar es Salaam maarufu Punjab Sikh Family, ambapo ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wanawake wa Kitanzania kujenga utamaduni wa kushirikiana ili kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Naibu Waziri Pindi Chana, ambaye amechangia kiasi cha dola za Kimarekani 1,000 kusaidia jumuiya hiyo, amesema kitendo kinachofanywa na jumuiya hiyo ni cha kuigwa na jamii yote, hususan wanawake, kwa kuwa licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali wamekuwa wakishirikiana kikamilifu kuelimisha watoto masuala mbalimbali yakiwemo mila na desturi za jamii yao.
Wizara Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto inaunga mkono masuala ya kuelimisha wanawake, lakini la msingi pia wanawake kukaa pamoja. Unajua wanawake wanapokaa pamoja wanabadilishana mawazo.
Kwa upande wake, katibu wa Istri Satsang Saba Babra akizungumza kwa niaba ya jumuiya hiyo ambayo makao makuu yake yako upande wa kusini mwa India, amempongeza naibu waziri Pindi kwa jitihada zake za kutetea masuala ya wanawake na watoto na kutoa wito kwa wanawake wengine nchini kuweka utaratibu wa kukutana na kutafakari masuala mbalimbali yanayowahusu ikiwemo ya kuwakomboa wao wenyewe na watoto.
Obviously, we speak Punjabi. We are the ones who wear the kilembas, so we call Sikhs. And as such, we're a very vibrant community, very colorful.
Katika hafla hiyo iliyojumuisha makundi ya wanawake, watoto na wasichana, watoto walionyesha umahiri wao wa kupita mbele ya mgeni rasmi wakiwa wameshikana mikono kwa staili tofauti, ikiwa ni sehemu ya utamaduni wa asili yao. Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta A ameamuru kufungwa kwa shule ya msingi Tegeta A iliyopo Goba, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam baada ya choo cha shule hiyo kubomoka na kusababisha wanafunzi zaidi ya 1400 wa shule hiyo kukosa huduma ya kujisaidia. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 baada ya kikao cha wazazi kilichoitishwa na kamati ya shule hiyo kujadili hali hiyo na kutafuta njia za dharura, mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa Bwana Michael Vaginga amesema amefikia hatua hiyo kwa siku 4 baada ya uongozi wa manispaa ya Kinondoni kuwa kimya licha ya kupelekewa taarifa ya tukio hilo. Amesema ingawa anatambua kwamba kisheria hana mamlaka ya kufunga shule, uamuzi huo ni matokeo ya kikao cha wazazi ambao wameona katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu si busara kuwaacha wanafunzi hao wakijisaidia katika mazingira yasiyoeleweka.
Mpaka leo hii hakuna kiongozi wa aina yote aliyefika eneo hili kwa ajili ya kuangalia ni namna gani athari hii imejitokeza.
Hata hivyo, licha ya uamuzi huo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Nyanda Malagila amekiri kuwepo kwa tatizo hilo la kutitia na kubomoka kwa chuo hicho pekee shuleni hapo siku ya Jumatatu majira ya saa 2:30 asubuhi.
Kwa maagizo tuliyoambia ni kwamba shule haiwezi kafungwa, hamna ambaye anaweza kufunga shule isipokuwa ni kamishina wa elimu nchini ndio mwenye mamlaka ya kufunga shule.
Wakati kauli ya mwenyekiti wa mtaa na mwalimu mkuu zikipishana kuhusiana na sakata hilo, baadhi ya wazazi wanasemaje?
Sasa sisi kama wazazi tumeamua, kwa sababu sisi ndio waathirika wakuu wa hili tukio, tumeamua shule ifungwe kwa muda mpaka tutakapofanya taratibu za kujenga choo cha muda.
Mimi nasikitika sana kwa tukio kama hili la choo kimebomoka na watoto wetu ndio wanaosoma maeneo haya. Tunaomba serikali inaposikia tatizo kama hili iwe haraka sana kuja kutusaidia.
Tulikuwa tunapata tabu, choo kilivyobomoka, tunaenda mapolini, tunaenda kujisaidia. Tunaomba serikali tusaidie kujenga kichoo.
Aidha, katika kikao hicho wazazi wameazimia kuchangishana kila mmoja shilingi 1,000 zitakazowawezesha kupatikana shilingi 1,400,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo cha muda, wakati mamlaka za juu zikiachiwa kushughulikia ujenzi wa choo cha kudumu. Sakata la shule hiyo linakuja siku kadhaa baada ya kituo hiki kuripoti juu ya shule ya msingi Kunguni iliyopo kata ya Kunguru, kata hiyo ya Goba, kukosa huduma za msingi ikiwemo maji, hali inayowalazimisha wanafunzi hususan wa kike kukatisha masomo kwa siku kadhaa wanapokuwa katika siku za hedhi kutokana na kukosekana kwa huduma ya maji. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Mgombea wa urais kupitia Chadema na anayeungwa mkono na umoja unaounda vyama, kumradhi nitarudia. Mgombea wa urais kupitia Chadema na anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa ametinga mkoani Tabora akitokea mkoani Kigoma kuendelea na kampeni Za kusaka ridhaa ya Watanzania kumchagua kuwa rais wa awamu ya tano na kupokelewa na maelfu ya wananchi, ambapo ameahidi kuunda kamati maalum ya maridhiano kati ya wafugaji na wakulima katika maeneo hayo ili kukomesha mapigano na migogoro ya mara kwa mara kati ya makundi hayo. Kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, ziara ya Lowassa leo hii inaanzia wilayani Kaliua mchana na jua kali, vumbi, lakini Lowassa bila kujali akiwa na kamanda Mbowe wanahutubia eneo hilo, ambapo Lowassa anasema mapigano kati ya wafugaji na wakulima ni fedheha kwa taifa na nchi yenye amani kama Tanzania, na kimsingi hupunguza kazi ya maendeleo katika maeneo hayo.
Mabadiliko ya kuokoa taifa letu, kuokoa watu wetu katika umaskini uliokithiri. Watu ni maskini sana. Maendeleo ambayo imeahidi CCM miaka 50 hakuna, au yapo? Yapo, yapo. Kwa hiyo tunataka kuingia madarakani kuhakikisha tunafanya mabadiliko ya watu wetu wabadilike kwa kiafya, kielimu na kadhalika. Tunaanza ya kwanza kabisa, tunaanza na elimu. Elimu inakuwa kipaumbele namba moja. Kwa vipi? Tunabadilisha mfumo wa elimu ili iwe elimu bora na elimu inayojibu matatizo yetu ya wakati huu.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa akiambatana na mgombea huyo katika maeneo ya Kaliua, Ulyankulu, Urambo na Tabora mjini na kuhutubia maelfu ya wakazi wa maeneo hayo, anasema mabadiliko yanayozungumziwa na Ukawa ni lazima kwa sasa, lakini anahitaji kura ya kila Mtanzania pasipo kujali kabila, rangi, dini wala chama.
Tunahitaji mabadiliko ya wananchi wote. Wala Chadema hatuendi kuongoza, wala CUF haiendi kuongoza ili tukawabague CCM. Ni lazima tukajenge taifa lenye mshikamano, tukawaonyeshe wenzetu waliotawala kwa miaka mingi namna ambavyo Ukawa inaweza kubadilisha nchi hii kwa muda mfupi, kwa vitendo badala ya ahadi.
Ningeomba kuwathibitishia kwamba sisi ni wazima kabisa wa akili. Tumehama kwa hiari yetu, tumepata sheria za nchi yetu na ni halali kabisa tulichokifanya. Kwa wale wote wana CCM ambao mko humu ndani, ambaye nafsi zenu zinawasuta kubaki ndani ya CCM, naomba kuwafahamisha kwamba fanyeni kitu kile ambacho roho yako inapenda, uwe tayari, hama.
Imeelezwa kuwa kushindwa kufuata sheria za ardhi, ongezeko la watu na mifugo na baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa serikali kujilimbikizia ardhi bila matumizi kunachangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema anagombea urais akijua changamoto zote ikiwemo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, na akichaguliwa ataweza kumaliza migogoro hiyo yote. Magufuli ambaye yupo mkoani Morogoro katika kampeni za kushawishi wananchi kumpigia kura ya kuwa rais wa awamu ya tano amesema atawanyang'anya watu wote ikiwemo viongozi wa serikali ambao wamejilimbikizia ardhi bila matumizi na kusababisha migogoro ya ardhi.
Matumizi bora ya ardhi, lakini tutayagawa vizuri maeneo yetu ya ardhi. Wako watu wakubwa wakubwa, wengine wako serikalini, wana maheka maelfu. Nasema uongo? Wana maheka maelfu. Yale mashamba yamekaa hivyo hivyo, hawayalimi wala hawayafugii, lakini wameyahodhi. Nitakapopata urais, mashamba haya tutayanyang'anya, tuwagawie wafugaji wanaohitaji kuchunga ng'ombe na wakulima wanaohitaji kulima.
Pia mgombea huyo amesema katika kampeni zake atajitahidi kuahidi ahadi zinazotekelezeka ikiwemo kuhakikisha anapunguza gharama za vifaa vya ujenzi ili kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kuwa na nyumba bora.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ninachotaka kusema katika serikali ya awamu ya tano, tutakachokifanya sio kwamba tutayamaliza matembe na nyumba za majani zitaisha, ila tutapunguza vifaa vya ujenzi. Tunataka tupunguze bei ya simenti, tunataka tupunguze bei ya mabati ili wananchi wa hali ya chini waweze kumudu kununua. Na ndio maana katika serikali ya Magufuli ya miaka 5 inayokuja tutaanzisha viwanda vingi, tutaendelea kujenga Na kufungua viwanda vingi ili bidhaa kama mabati, misumari, simenti viweze kushuka chini.
Katika jitihada za Wizara ya Nishati na Madini kuhakikisha mchimbaji mdogo anajengewa uwezo wa kujua soko na kupata soko ikiwemo ulipaji wa tozo mbalimbali, imeelezwa kuwa huduma ya leseni za madini kwa njia ya mtandao itampunguzia gharama na adha za usafiri mmiliki wa leseni za madini kwa kumwezesha kulipia ada za leseni yake pale alipo. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa hivi karibuni na afisa madini mkazi Nachingwea mkoani Lindi, Mayigi Makolobela, alipokuwa akitoa mada katika mafunzo ya matumizi kuhusu huduma za leseni kwa njia ya mtandao kwa viongozi wa serikali ngazi ya wilaya, kata na tarafa pamoja na wachimbaji wa madini wa wilayani Liwale mkoani Lindi. Katika hatua nyingine, Wizara ya Nishati na Madini imewataka wachimbaji wa madini ya vito kujitokeza katika soko la kimataifa la uuzaji na ununuzi wa madini hayo jijini Arusha ifikapo Aprili mwakani.
Wakusanye yale madini ya vito na watakapoenda nayo pale Arusha mwakani mwezi wa 4, wataweza kuyauza kwa bei ya soko la dunia.
Awali akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Liwale Ephraim Mbaga alitoa wito kwa wachimbaji wa wilaya hiyo kufika mara kwa mara katika ofisi ya madini ili kujua soko na ubora wa madini wanayoyapata.
Watumie vizuri ofisi hiyo. Ni fursa ambayo serikali imetoa kwa watafutaji, wachimbaji na wale wanafanya biashara ya madini waende kwenye ofisi hiyo wapate maelezo sahihi kuhusu sera, sheria na kanuni za utawala madini.
Naomba ofisi yako ichukue hatua za makusudi kwenda kukagua leseni hizi ili kujua uhalali wake. Lakini pia nina experience kwamba wengine wana leseni zilizo expire.
Kwamba ni washiriki wakubwa wa kazi hii ya madini, lakini asilimia kubwa hawayaelewi madini yenyewe, aina yake na thamani yake.
Katika mafunzo hayo ya siku moja yaliyoshirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya, halmashauri, maafisa watendaji wa kata, tarafa na wachimbaji, baadhi ya manufaa mengine ambayo yanatokana na huduma hiyo ya mtandao ni pamoja na kuongeza uwazi na kasi ya utoaji wa leseni za madini. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.
Kampuni ya reli nchini TRL imejipanga kutoa huduma bora za usafirishaji nchini sambamba na kuboresha utoaji huduma kwa nchi za jirani ikiwemo Kongo, Rwanda na Burundi kwa lengo la kujiimarisha kiuchumi na kuongeza pato la taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Kibwana Dachi ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Shaban Mwinjaka katika mkutano maalum wa upangaji mikakati ya kuimarisha huduma za TRL iliyofanyika mjini Bagamoyo, ambapo amesema kuwa ipo haja ya kuboresha huduma za usafirishaji zinazotolewa na shirika hilo ziwe bora na za kuvutia kwa wateja, sambamba na kuwavutia watumiaji wa reli hiyo kutoka nchi nyingine ili waendelee kutumia reli hiyo ya kati. Aidha, katibu mkuu huyo amesema katika kurahisisha upatikanaji wa wateja pamoja na usafirishaji mizigo kutoka nchi za jirani zinazotumia reli ya kati, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imeanza kujenga ofisi katika nchi hizo zitakazotumika katika utendaji kazi ndani ya nchi hizo.
Kitu ambacho kinafuatia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba katika hizi nchi ambazo zinatuzunguka, ili kuwa na soko kubwa na kuwa vibrant, tunategemea kuanzisha ofisi ambazo zitakuwepo katika nchi hizo.
Kuna mambo mengi ya kubadilisha mifumo ya uendeshaji katika idara zote ili iwe ya kisasa, na kwa kuwa shirika ni pana sana, linaenea nchi nzima, ni lazima kuwe na mawasiliano ya hali ya juu sana ya kisasa.
Naye mkurugenzi wa TRL nchini Elias Mshana amesema kutokana na mfumo wa maendeleo ya teknolojia duniani kukua kwa kasi, TRL inatakiwa kubadilisha mfumo wa kusafirishaji kuwa wa kisasa zaidi, ikiwa ni pamoja na kutumia vifaa vya kisasa na vyenye uhakika kwa lengo la kupata wateja wakubwa watakaoingiza faida ndani ya shirika hilo.
Na baada ya kufikia kiwango ambacho imefikia kupata injini 23, sasa kuna mpango wa kupata vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya treni za mjini.
Tumeshapata wateja wakubwa wakubwa. Iliyobaki huku kwetu sasa katika reli kuna vitu ambavyo vya kuweza kujizatiti ili zile huduma sasa zinazotolewa ziwe za uhakika.
Kwa Dar es Salaam, mimi ni Kibwana Dachi.
Shukrani Kibwana Dachi kwa taarifa hiyo. Kampeni ya kuimarisha hadhi ya watoto nchini ijulikanayo kama kulinda ukatili dhidi ya mtoto imezinduliwa katika mkoa wa Pwani, ambapo pamoja na masuala mengine inalenga kuelimisha na kutetea haki ya mtoto, hususan mtoto wa kike. Tupate taarifa zaidi.
Mratibu wa mradi huo Neema Daniel amesema mradi umewapa uwezo kamati zilizoundwa kwa ajili ya kuangalia kwa karibu haki za watoto na kutoa elimu katika idara zinazohusika na ulinzi wa mtoto wilayani Kisarawe na Kibaha, ambao ni polisi, ustawi wa jamii na vikundi vilivyojengewa uwezo wa kielimu kwa minajili ya kuendeleza mradi huo. Aidha, mradi pia una lengo la kuwatoa mamilioni ya wasichana kutoka kwenye wimbi la umaskini kupitia elimu na utoaji wa elimu ya stadi za maisha na kazi, pamoja na kupambana na ubaguzi wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kuboresha maisha ya wasichana 300,000 hapa nchini kupitia mradi huo wa Violence Against Children unaoendeshwa na shirika la Plan International. Mmoja wa watoto walioathirika na kadhia hiyo amezungumza na Channel 10 na kuelezea masaibu yaliyomkuta kwa kufungishwa ndoa katika umri mdogo.
Wale ng'ombe wamerudishwa, walikuwa 150. Sijajua umri wake, maana alikuwa mkubwa, lakini labda kwenye miaka 30. Huwa naonelea sana huruma, natamani ningeenda mimi mwenyewe tuseme sijui niwashauri au yani niwalete yani wawe kama mimi. So afisa ustawi, mtendaji wameweza kunisimamia, wamenipeleka shuleni na sasa naendelea vizuri na masomo.
Alipofika pale ikabidi nifanye mahojiano naye nijue, maanake siwezi nikamkaa tu na mtoto simfahamu jina, simjui amekutwa na nini. Kwa hiyo akawa amenipa historia yake jinsi vile yaliyomkuta huko. Kwa mojawapo ni ile kwamba alipotoka huko amekimbia ndoa.
Mradi umeweza kutoa elimu kwa idara, kwa mfano idara ya polisi, polisi wamepewa mafunzo, polisi katika wilaya nzima. Idara nyingine ambayo ni idara muhimu sana ambayo imepewa mafunzo ni idara ya ustawi wa jamii, ikiwemo ukusanyaji wa taarifa na utoaji wa taarifa.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Naam, taarifa yake Kibwana Dachi inatukamilishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa habari za Afrika.